Wanapenda fujo. Eh? So my friend, enough is enough for Kikuyu na Mount Kenya community. Lazima wajue ya kwamba we are tired and sick na ujinga yao na kujifanya ni wajanja sana. Ni wakati lazima mfeel. Na mimi nafurahia sana vile Ruto amepea Wasomali nafasi ya kufanya biashara kuliko nyinyi.
Katikati ya jiji.
Saa hii hoteli gani utakunywa chai ya Wakikuyu hapa? Hakuna. Tuende kumudhura huko mahali unakunywa chai na joto inaua wewe. Chai ya mbao. Unaona? Mimi sina time ya kubembeleza hao. Mimi sina bwana. Mimi siku GAUCHO nitashika Biblia kama MP. Raila amebembeleza nyinyi. Raila amebembeleza nyinyi. Mimi sitabembeleza nyinyi. Ukipenda unisalamie. In fact mimi kitu nafanya nisalamie Wakikuyu ni wasichana wao. Mkitoa wasichana wenyu mimi sisalamia Mkikuyu. Nisalamie wewe nipeleke wewe wapi?
Sijajua ni nani aliambia vijana ya kwamba yule mwanasiasa unayependa akiingia ndani ya serikali, ya kwamba we pia unafaa kumuunga mkono ya kwamba yumo ndani ya serikali. Na sijajua ni nani aliambia vijana wenzangu ya kwamba kama mwanasiasa anapinga serikali na wewe pia unafaa kupinga serikali. Kuna mambo mengi vijana wenzangu wanafaa kujifundisha kwa ajili mambo ya siasa. Siasa sio adui, na siasa si chuki, na siasa sio kutumika kama chombo ya mwanasiasa. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mtetezi, mchanganuzi wa kisiasa, macho ya mtukufu gavana wa kisiwa Simba Arati. Nipe support kwa subscribe, like video, comment kwenye comment section, share video. Kijana mwenzangu Omosh One Hour anajulikana kule jijini Nairobi Jacaranda ya kwamba ni mtetezi muda mrefu, lakini ningependa kumrekebisha kijana mwenzangu Omosh One Hour ya kwamba anazidi kupoteza hakidhani ya kwamba anavuna. Ijalishi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baba amejiunga na serikali, ijalishi rafiki yangu James Opiyo Wandayi hakiteuliwa kama waziri wa kawi, ijalishi kama rafiki yangu gavana wa Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya ameteuliwa kama waziri. Ndugu yangu, unafaa ujue ni nini unatafuta kama kijana, ya kwamba hao vigogo ambao nimekutajia kwamba wote wanavuna ndani ya serikali, lakini mwananchi je, yule mwananchi mdogo ambaye amefinywa na serikali ya William Ruto anawekwa wapi? Hii ndio swali kijana mwenzangu Omosh wanafaa kujiuliza, na rafiki yake Gaucho Calvin wanafaa kujiuliza siasa kama hiyo, ya kwamba wangejua ama wangejiuliza kwa nini Nuru Okanga amejitenga mbali, kwa nini mjukuu wamejitenga mbali na wengineo. Sio kwa sababu tuko na chuki na baadhi ya wanasiasa, ila tunapiga hesabu kwa sababu sisi ni vijana. Je, wale walio mbele zetu ambao wengi wetu tunawafuata, je, mahali wameingia ni pazuri? Unajua kuna wale ambao bado wanadhani ya kwamba Mheshimiwa baba akisupport William Ruto ya kwamba Ruto hatakubalika na wananchi. Ndugu yangu, ni tofauti. Siasa inayokuja mwaka 2027 itawaramba wengi ambao wanadhani ya kwamba serikali ama taifa la Kenya ni shamba zao ya kulima ama ya kuvuna. Ingekuwa vyema rafiki yangu Omosh wana wa angejifunza na siasa yenye Uhuru Kenyatta alikuwa anajaribu kuleta. Wao ndio walisema ya kwamba Uhuru Kenyatta alidanganya Raila Amolo Odinga baada ya uchaguzi ya mwaka 2022. Wao ndio walisema ya kwamba Uhuru Kenyatta alimdanganya Raila Odinga. Kama alikuwa anataka Raila Odinga kuwa president hangekuwa, kwa sababu alikuwa rais anayekalia kiti. Hey. Baada ya mwaka 2 rafiki yangu Mosh wana wamesahau ya kwamba yale iliyofanyika Raila Odinga, yeye aliona ya kwamba Raila Odinga alidanganywa. Lakini baba hakuwajitokeza kumshutumu rafiki yake mkubwa, tena anaitwa ndugu yake mdogo, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai, rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Siasa hiyo ndio inazidi kucheshwa. Siasa hizi imechezwa muda mrefu tangu tupate nchi huru mwaka 1993 hadi wa leo. Siasa ya kusanya jamii yako, wafuasi yako, unaweka kwa kona, kisha unaenda kuvuna kama wewe binafsi kwa sababu wanakuamini. Siasa ya blackmail, siasa ya ukora, siasa ya ukiritimba Na siasa ya hualaghai na siasa hooliganism. Ndugu yangu, rafiki, kijana mwenzangu Omosh One Hour, unapoteza kwa sababu leo hii unasujudu UDA yenye inaporomoka. Leo hii unasujudu ODM ambao watu wengi wa wapiga kura wamechoka na hulka ya viongozi wachache ambao wanatawala ODM. Serikali ya William Ruto hata ifanywe nini, hata iletwe Uhuru Kenyatta, bado wananchi watamkataa kwa sababu yale ahadi ambayo tumeahidiwa zote zimekuwa hewa. Kisha tukarundikiwa ushuru zaidi na zaidi. Pili, yale tulioambiwa katika kwenye kampeni ya kwamba maisha yetu itaboreshwa imezidi kukua mbaya hadi kushidi wakati ya corona. Ndugu yangu Mkenya mwenzangu, kuna baadhi ya vijana hawajajua kwamba siasa ni nini. Siasa si urembo, ila siasa simama na msimamo wake. Martha Wangari Karua, vijana wenzetu tunafaa kuiga. Kisha tunafaa kuiga Mheshimiwa Raila Odinga wakati alianza siasa ya kwamba lazima uchukue msimamo ya wananchi. Ndugu yangu, afadhali ukataliwe, lakini wananchi wanakusikiza. Siasa ya tumbo ama siasa ya kusupport mtu, lakini wewe umerudi mtaa kulala njaa na kuparara kama burukenge. Unafaa ujiulize kijana mwenzangu, after kusupport UDA na ODM wameungana pamoja, mimi kama kijana ama mimi kama Omosh One Hour yangu ni gani? Hiyo ndio swali Omosh One Hour anafaa kujiuliza. Ni siku gani yeye atanominatiwa? Ama siku gani chama cha ODM hatakupea youth leader? Ama siku gani chama hiki ambayo ya ODM ambayo anasujudu itamtambua ya kwamba yeye pia ni mwanademokrasia ama amekuwa mwaminifu sana kwa chama, wacha apewe kitu katika ndani ya chama cha ODM? Atangoja sana kwa sababu siasa ya kuabudu, siasa ya kusifu, lakini usiku unajikunyata wakati unalala njaa. Usiku unajikunyata wakati mwenye nyumba anakudai kodi. Kule nje unaisifu wenye wako na magari kubwa kubwa, nyumba kubwa kubwa, wanao wanakula mnofu, lakini wewe mwanao anashinda njaa akilalamika, babangu amejulikana, lakini babangu mfuko imekauka kama kisima yenye maji imekauka. Jana unafaa kujua ya kwamba siasa sio rembo, ila siasa ya kwamba ujue interest yako binafsi. Wale walionominatiwa na ODM na Mheshimiwa Tinga, interest yao wanajua kwa Tinga. Mdosi wangu James Opiyo Wandayi simpingi, lakini nakaa mbali kidogo nikiangalia jinsi serikali ya William Ruto watafanya miujiza gani ili serikali ya William Ruto hakubalike kwa mwananchi. Sijajua ni wapi John Mbadi atatoa fedha ya kulipa deni, kisha ifanye miradi kwa miaka 3, kisha ipunguze mambo ya ushuru irudishwe chini, ili mimi na mwingine na mwingine na mwingine maisha yetu kuwe bora, ili maisha sikuwe ngumu. GAUCHO ni rafiki yangu pia. Juzi nilisikia akisujudu, hakimsifu, hakisema ya kwamba watadefend ama watalinda serikali ya Ruto na jiwe na ngumi na mateke na mayoi. Nikajiulizwa, huyu ndio GAUCHO ambaye alihangaishwa na Ruto na DCI kila pembe, hakimtukana Ruto, hakimwita Zakayo. Leo hii hanaabudu William Ruto na serikali lake, wakati wengine waliobuni serikali ya William Ruto wanaondoka ndani. Unafaa ujiulize swali, ni cheo ipi ama cheo gani William Ruto hatampea mheshimiwa ama rafiki yangu GAUCHO Calvin? Ama ni cheo gani ambapo GAUCHO hajawahi pewa na ODM, ambapo leo hii Raila Odinga wamekutana na William Ruto, sasa atapewa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baba? GAUCHO anafaa kujua ya kwamba siasa ya kutumika kama chombo imepitwa na wakati.
Afadhali huyu Ruto, wengi ambao walimkwama kwake wakati wa kampeni, wengi wamefaidika, hata kama wameondolewa katika kwenye madaraka, lakini wamekula mwaka 2. Je, maskini atakula siku gani kwa chama cha ODM? Hiyo ndio swali ambayo nauliza Omosh One Hour na GAUCHO Calvin. Oscar Sudi na GAUCHO masomo hawajawachana. Oscar Sudi na Omosh One Hour masomo yao hawajaachana. Swali ambao unafaa kujiuliza, kwa nini William Ruto amekuwa karimu kwa Oscar Sudi akachaguliwa mbunge? Kwa nini GAUCHO hajawahi chaguliwa hata kukuwa kunominated? Wacha wananchi wamemkataa, lakini kwa nini ODM ama Raila Amolo Odinga ambaye kuna nguvu na mamlaka hajawahi kumnominate kwa County Assembly ama National Assembly? Kuna Migori County, Siaya, Kisii. Tutoe Kisii pia kwa sababu hiyo ni maeneo mengine. Kuna Homa Bay, Kisumu, Nairobi. Kwa nini hajai nominatiwa GAUCHO kama MCA nominated ama mbunge mteule? Ndugu yangu, wacheni Oscar Sudi afanye kazi yake. Nyinyi vijana wawili msipojipanga mtakuwa chombo ya mtu mmoja milele na milele daima. Langu jina ni Mjukuu Mchanganuzi. Asante kunipa support ya kusubscribe. Hadi wakati mwingine.